Kamishna msaidizi mwandamizi Zablon Mhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Leo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kagera majira ya saa 10:52 tumepata taarifa ya moto ambapo shule ya Istiqama Primary School ambayo inamilikiwa na taasisi ya dini ya Kiislamu ambayo imepata janga la moto ili. Wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji askari wamefika kwa wakati na kukuta bweni la wavulana ambalo bweni lina vyumba jumla vyumba 8 na uwezo wa bweni ni watu 70, lakini kwa sababu wanafunzi walikuwa na ripoti walikuwa wanafunzi 30 na wakati wa moto wanafunzi walikuwa kwenye michezo. Jeshi la Zimamoto tumefika hapa, lakini bweni lote limeungua na vitu vyote ambavyo viko ndani vimeungua. Kwenye bweni upande mwingine kulikuwa kuna nyumba ya mkuu wa shule na yenyewe imeungua na vitu vyote ambavyo viko ndani vinavyo vimeungua. Lakini tumejitahidi, tumezima moto, haujaleta madhara kwenye mabweni mwingine au maeneo mengine. Tumekuja na gari letu la jiji, lakini tumeongeza nguvu na gari la airport ambalo tumekuja tumeudhibiti moto na hakuna madhara kwa watoto au kwa binadamu yoyote ile, ila vifaa vyao, madaftari, mabegi na vitu vyote vimeteketea. Lakini chanzo cha moto bado hatujakielewa, lakini baada ya hapo tutaanza kufanya uchunguzi ili tubaini chanzo cha moto ni nini. Labda mimi kama kamanda wa zimamoto wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera natoa ushauri na angalizo kwa wamiliki wote wa shule kufanya ukaguzi, kuja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tufanye ukaguzi. Lakini kwa bahati nzuri shule hii tayari tulikuwa tumeshafanyia ukaguzi na certificate ya fire wanayo, ila tutaangalia chanzo cha moto ni nini. Nashukuru sana.
Naitwa Farid Saidi Al-Khusaibi, mkurugenzi wa shule za Istiqama Bukoba. Majira ya saa 11 kasoro nilipigiwa simu na mkuu wa shule, nilikuwa mjini, nitoka msikitini, nafika ofisini kwangu napigiwa simu kwamba kuna moto umetokea kwenye bweni la wavulana. Kwa hiyo nilichofanya mimi moja kwa moja nilijaribu kupiga simu za fire, sikuwa nazipata, ikabidi niwafate. Nimefika pale, bahati nikakuta na wao tayari wameshapata taarifa na gari tayari ilikuwa limeshawaka. Kwa hiyo nilipofika tu pale wakanambia tumeshapata taarifa, tunakuja. Kwa hiyo tukaongozana na watu wa fire mpaka hapa, kuta tayari wafanyakazi, walimu, majirani walikuwa wameshaingia kujaribu kuuzima ule moto kutumia ndoo za maji, mchanga, lakini tulikuwa tunazo fire extinguisher takriban 27 shuleni na zenyewe pia wamezitumia zikaisha, moto ukawa bado unawaka kwenye bweni la wavulana. Unajua tena godoro zinawaka kama petroli, lakini sasa ikaonekana uwezo wa sisi kuzima kwa mikono ile ilikuwa ngumu, lakini na fire hapo hapo wakawa wamefika wakaweza kudhibiti moto. Kama mnavyoona sasa hivi hapa moto wote umeweza kuzimika.
Na mpaka sasa hivi imeshagundua kiini cha moto kilikuwa kimeanzia wapi?
Hapana, hatujajua wapi kimeanzia hilo tatizo. Kwa hiyo watu wa fire wako hapa, watu wa polisi wapo hapa, usalama wa taifa wako hapa. Kwa hiyo wao ndio watakaojua wapi wataanzia, na watu wa TANESCO pia tulishawajulisha, walishakuja wakakata na umeme. Kwa hiyo sasa kimeanzia wapi ama sababu ni nini, wanaoweza kujibu hivyo ni watu wa fire wakishafanya uchunguzi wao. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu sikuwepo kwenye tukio kipindi hicho. Mimi nimepigiwa taarifa, nimeingia kama dakika 10 15 hivi. Moja kama mnavyoliona hapa nyuma yangu, na vitu vilikuwemo mle hawakuwahi kutokea kuviondoa, kama nguo za watoto, baadhi ya vitabu ingia, kwa sababu vingine bahati nzuri vitabu vinabaki madarasani. Kwa hiyo vile walivyoweza kutoka navyo ni hivyo, lakini asilimia kubwa watoto wote walikuwa uwanjani wanacheza mpira. Na leo kwa sababu ilikuwa sikukuu, watoto wa day hawakuwepo. Kwa hiyo time na zenyewe baada ya kutoka msikitini saa 10 wanakwenda kwenye michezo. Kwa hiyo hakuna aliyekuwemo kwenye mabweni.